Kesi 8 zimewasilishwa. Ni kitu ambacho ulitarajia au ni kitu ambacho kimewapata Wakenya kwa ghafla? Kwa sababu tulikuwa tunatarajia tu kesi ya Azimio. Sasa ziko 8.
Asante dadangu Zubeida.
Naam.
Tukumbuke kwamba Wakenya wamependa sana shughuli za kuenda mahakamani, kumaanisha kwamba Wakenya wamejua haki zao, wameelewa sheria, na nadhani huu ndio uchaguzi ambapo hatujapata Mkenya amepoteza maisha kwa minajili ya kupiga kura ama mtu kutangazwa mshindi, na ni kitu nzuri.
Naam. Naam.
Na baada ya uchaguzi na mtu ametangazwa kuwa mshindi, mahali ambapo yule ameshindwa ama yule Mkenya yote ambaye anahisi kwamba labda kutangazwa kwa mshindi kwa mtu fulani si halali ama si haki, mahali pa kuelekea ni mahakamani. Kwa hivyo ni vyema na ni vizuri Wakenya wale wameenda mahakamani, iwe kwamba ni muungano wa Azimio au ni wale Wakenya wengine wameenda mahakamani, ni vyema. Mahakama itaweka hizi kesi zote pamoja, itapeana mwelekeo, itafanyiwa ile kama wakili tunasema kisheria consolidation, kwamba hizi petition zote ziletwe pamoja. Kuna zile ambazo zitakuwa labda zina nguvu ama zina ushahidi wa kutosha, labda zitatupiliwa tu hapo mwanzo. Kuna ile inaitwa process ya mwanzo mwanzo ile mahakama, majaji wale mahakama ya upeo wataketi, alafu waangalie ni kesi zipi ambazo zitaendelea kusikizwa na zitaendelea kusikizwa kwa ratiba ipi, jinsi ambavyo wale walalamishi na wale ambao ni wanajibu hayo malalamiko watakuwa wamepangwa na kila mtu apate nafasi yake. Kwa hivyo mimi kwangu nilikuwa natarajia hata kesi zikuwe nyingi, kwa sababu hata hapo awali masuala mengi ambayo yameelekea mahakama ambayo ni ya public interest, hatujakuwa na kesi moja. Unapata mara nyingi kuna Wakenya wengine pia wanahisi kwamba wangeelekea kule mahakama nao wasikizwe. Kwa hivyo ni kitu nzuri na ni vyema, ni kukua kwa demokrasia na kuelewa kwa sheria kwa Wakenya.
Naam, katika kutuelimisha labda tuanze na hatua ambayo tumeiona imepigwa leo. Waliwasilisha kesi na ushahidi wao kwa msajili wa mahakama. Haswa mbona iwe hivyo? Mbona shughuli hiyo kwanza inapitia kwa msajili wa mahakama? Tulisikia pale wakisema kwamba ni shughuli ambayo inachukua muda. Mbona kwanza wapige hatua pale kwanza badala ya kwenda mahakamani moja kwa moja?
Yule ambaye ni msajili wa mahakama, yule pia ni part of the process, ni mahakama bado.
Naam.
Ni ile kwamba kuna administrative processes, yale mambo ya kiutawala katika masuala ya mahakama ambayo ya lazima yafanywe na yule ambaye amepewa hiyo nafasi, msajili wa mahakama ya upeo.
Naam.
Kwa hivyo bado hiyo ni shughuli ya mahakama. Kufika pale ndio wapitishe, waangalie, kwa sababu kumbuke kwamba kesi ya kupinga uchaguzi wa urais ni kesi ambayo inafanyika na procedure yake binafsi. Kwa hivyo lazima yule msajili mkuu aangalie, akajue kwamba kama stakabadhi zote zimewekwa pale ziko sawa, kuna mambo, kuna vile ambavyo administratively yale ya kulipiwa kimelipiwa, kama kuna shida, kabla stakabadhi zote zipelekwe kwa majaji wenyewe, ndiposa wakae wakiambiwa kwamba kila mtu amepata nakala yake. Unakumbuka kwamba tuko na majaji pale 7 hivi. Hao majaji wote lazima kila mtu apewe nakala yake. Kwa hivyo kuna wengine labda wamekuja mahakama na unapata kwamba hawana nakala zote. Kwa hivyo lazima ukipitisha pale yule ahakikishe kwamba zile nakala zote zinahitajika zipo.
Naam.
Kila jinsi ambavyo mmeandika kurasa katika, kwa sababu unapata vitabu ni vingi, kesi ni moja lakini mtu ana volumes kama 3, 6, 4.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa hivyo basi lazima yule msajili angalie, aseme kila kitu, hii kesi iko sawa, ile kesi nyingine makaratasi yote yako pale, stakabadhi zote ziko sawa. Vile ambavyo umeandika pagination, tunasema kwamba kila kurasa umeiandika, ni kwa sababu utaandika kwa mkono, na kila baada ya laini 10 umeandika hizi laini ya kwanza hadi ya 10 ukaweka namba 10. Ukitoka hapo na hesabu zingine 10 unaandika. Kuna kazi nyingi pale. Kwa hivyo hiyo process si mahakama, majaji wenyewe wataketi kuangalia. Lazima kuna yule msajili wa hiyo koti. Kwa wakati huu sasa ni mahakama ya upeo. Kuna yule msajili lazima yeye awe pale ahakikishe, na ukumbuke hata yeye ni mtu ambaye ni mwanasheria na mara nyingi ni mtu ambaye amefunzwa kwa kazi zote, so ataelewa kila kitu.
Naam.
Akishamaliza ile administrative process, basi stakabadhi na hizi vyeti vyote na kila kitu kitapelekwa sasa kwa majaji wenyewe, kisha sasa wataangalia, wapeane directions.
Na haswa ni vigezo gani huzingatiwa wakati wa ujumlishaji wa hizi kesi? Umesema kwamba kuna uwezekano kwamba watajumuisha iwe kesi moja. Nadhani hivyo ndivyo ilishuhudiwa katika kesi ya mwaka 2017. Ni vigezo gani huzingatiwa na kuangalia hii ina uzito, hii haina uzito, hii inaweza kujumuishwa na hii haifai na kadhalika?
Naam.
Ni vitu gani huangaliwa?
Tukumbuke katika mahakama kuna vitu viwili lazima viambatane pamoja. Kwanza uwe kwamba sababu ambazo zimekufanya uelekea mahakama ni za kisheria, Na ukishakuwa na una sababu za kisheria, basi iwe una ushahidi na ushahidi wako uwe kwamba unaambatana na hizo sheria vile ambavyo zimeratibiwa, na ndiposa uwe na kesi. Kwa hivyo majaji mara nyingi wataangalia kesi moja hii inahitaji nini, kesi nyingine inasema nini. Kama yale masuala ambayo yote mnasema ni masuala ambayo yanaweza tatuliwa kwa kufanya hizi kesi mbili ama tatu ziwekwe pamoja, basi itaunganishwa kuwa kesi moja, na nyinyi wale walalamishi wote mtakuwa mlalamishi. Kama walikuwa watatu kesi moja, wawili kesi nyingine, mmoja kesi ya tatu, wote watakuwa mlalamishi wa kwanza hadi wa sita katika kesi mpya. Alafu watakubali kwamba masuala yote yataongelewa kwa kesi fulani. Kutakuwa na lead case kwamba yale masuala yote mngekuwa mnasema consolidation, tutatumia file moja. Hakutakuwa na kila moja tukimaliza hii tunaweka kando, tunaanza kujieleza kwa faili nyingine, mnaandika, haiwezekani. Lazima tutumie file moja ile inaitwa lead file. Na hizo ni directions ambazo majaji watapeana baada ya kuangalia hiyo mambo ya consolidation. Na utapewa nafasi wewe kama yule ambayo ni mlalamishi umeelekea mahakama. Iwapo ungependa kesi yako kujumuisha na wengine, utaruhusiwa kupeana sababu zako. Mara nyingi koti haitakulazimisha na useme hivyo, lakini mwisho koti lazima iamue kama masuala ya kesi mbili tatu yanaweza jadiliwa kama kesi moja. Ukiangalia hata yale maombi umeweka pale na issues zile ambazo umesema katika kesi yako, basi italetwa pamoja niwe ni kesi moja.
Naam, na tunapoangalia mojawapo ya matakwa ya Azimio, kuna vitu ambavyo wanavidai kutoka kwa IEBC ambao wanasema kwamba wakabidhiwe katika muda wa saa 48, ule uwezo wa kukagua ile tovuti ya matokeo ya kura, zile fomu na kadhalika. Haswa nini ambacho kinastahili kufanyika kuanzia leo? Ndio wamefika pale, wamewasilisha faili zao, wamewasilisha ushahidi wao. Kuna haya ambayo wanayadai katika kipindi cha siku 48. Tutarajie nini labda wiki hii na wiki ijayo?
Mwanzo tutakuwa na ile inaitwa preliminary review ya hizi document zote, stakabadhi zote, kesi zote na majaji wenyewe. Baada ya kumalizana leo, wamelipa cha kulipwa, wamepeana nakala zote zile zinahitajika, na mahakama kupitia kwa msajili wao imehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. File zitapelekwa kwa majaji wenyewe wakiwa pale, wakitangulizwa na jaji mkuu Bi Martha Koome. Sasa wataangalia hizi kesi zote, watapeana directions, ile tunasema ni jinsi ambavyo tutaendelea kwenda mbele.
Naam.
Kama kuna chochote kingeletwa, watasema labda wale mpeleke musavu ama mpelekee wale ambao mmeshtaki chini ya masaa fulani ama siku fulani. Ikisha washasema hivyo, pia watasema labda ukishafanya hivi wale mweke majibu chini ya muda fulani, wale mfanye hivi chini ya masaa fulani. Baada hizo direction zote watasema tukutane mahakama siku fulani, labda hii wiki katikati, ili hiyo mahakama itasema itakuwaje. Kama kuna stakabadhi lazima zipeanwe, mahakama yenyewe itajieleza, itasema sasa mpeane hizi stakabadhi kati ya muda. Labda utapata katika yale majibu hata zile stakabadhi ambazo muungano wa Azimio inaomba labda zitapeanwa. Kwa hivyo hautakuwa na sababu ya mahakama kupeana oda kama hiyo, kwa sababu tayari tukumbuke kufikia hao hivi sasa, kando na wale ambao wamewasilisha kesi mahakamani, wale ambao wameshtakiwa hawajajibu chochote. Hawajakubali, hawajakataa, hawajakusema wataleta stakabadhi ama wataleta. Kwa hivyo lazima hizo directions zipeanwe mwanzo kwamba stakabadhi zipelekwe kwa wale ambao wameshtakiwa na chini ya muda fulani ambao mahakama wenyewe watasema, inaitwa directional order. Baada ya hapo nadhani kwamba mahakama itasema pande zote baada ya labda siku mbili ama siku moja ama siku tatu tukutane mahakama. All parties wameweka majibu na wakutane. Itakuwa virtual ama mahakama itasema mtakuja moja kwa moja tukionana ana kwa ana. Na ikifika hapo basi, kama kuna swala ama kuna kitu ambacho hakijaletwa na yule ambaye ni mlalamishi kwa kesi anaonelea kwamba yeye anahitaji stakabadhi, atajieleza na mahakama itapeana direction. Ndipo wakati wataelewana vipi jinsi ambavyo kesi zitafanyika. Kuna wale ambao itakuwa kwamba watakubaliana kwamba mtaandika ile inaitwa submissions. Kwa itasema hizi kesi zote weka issue zenu, kila kitu tukubaliane ni hizi issues zikuwe. Lakini kando na hapo tufike hiyo stage, kuna masuala fulani yanaweza fanyika hapa katikati. Kwa mfano, kuna uwezekano kwamba kuna kesi fulani zimewasilishwa na hazijafikia ile inaitwa threshold ya kisheria.
Unapata kwamba labda ni petition na mtu ambaye ameweka affidavit ile sahihi katika ile affidavit ambayo imeletwa mahakamani, kuna shida. Kwa hivyo kuna preliminary issues, haya mambo ya awali hayo lazima yashughulikiwe. Sasa utapata hizo issues zimeshughulikiwa zote, zikishamalizika kabisa kabisa, ndiposa mahakama itapeana mwelekeo kusema kwamba kesi hizi zitasikizwa kama ni kesi moja ama kesi mbili, na hivi ndivyo utaratibu wa kusikiza kesi, na kila upande itapewa labda dakika chache ama masaa fulani kuwasilisha kesi zao, na upande wa kujibu watapewa nafasi yao. Hizo taratibu zitapeanwa.
Kwa hivyo si eti kwamba tutawaona mahakamani kwa siku 14 zijazo, kwa sababu labda wengi wanatarajia kwamba kesi yenyewe inaanza kusikizwa kesho. Kwa hivyo bado kuna muda ambao watatengewa kupeana malalamishi, kupewa majibu na kadhalika, kisha sasa iamuliwe ni siku fulani ambapo wataketi. Na inapoamuliwa hivyo, majaji kwa mfano peke yao wanahitaji muda wa siku kama ngapi kuweza kusikiza kesi hii, ama hilo pia litaamuliwa hapa mwanzoni?
Kesi ya ambayo inatafuta kubatilishwa kwa ile declaration ya presidential elections iko na muda, si wa siku zote, haitakuwa na miaka yote ya kusikizwa. Kwa hivyo kile cha muhimu ni kwamba mahakama itafanya hii taratibu kwa ule muda ambao kisheria umekubalika, lakini hapo katikati ni mahakama wenyewe na majaji kuangalia na kusema itakuwa vipi ambavyo tutaweza kupata nafasi ya kusikiza kesi yote tumalize, kisha baadaye tupate muda wa kwenda kuandika hukumu wetu kama majaji. Kwa hivyo wao ndio wataangalia uzito wa kesi ambazo ziko pale na wajipe muda, waseme kwamba katika kulingana na uzito na kulingana na vitu kesi ambazo zimekuja, tutahitaji labda muda wa wiki moja ama wiki mbili kuandika hukumu. Watatoa wiki hizo mbili za mwisho kabla waandike, kwa sababu lazima watoe kwa huu muda kisheria ambao umeruhusiwa. Sasa masuala yote yatafanywa hapo awali. Kile ambacho kitafanywa kwa haraka labda ni zile direction ya kupeana service, na nina uhakika labda kuanzia kesho tutapata order zimepeanwa ya kusema kwamba labda service ifanywe siku ya kesho, wale upande ya kujibu mashtaka wajibu baada ya siku moja ama siku mbili, na watu wote wakongamane mahakamani either kupitia kwa virtual link ama kotini kama wamekutana ana kwa ana, kuna kuchukua na ile inaitwa direction kama kuna masuala yoyote, kwa sababu wale wamepewa kwa mfano hizi kesi stakabadhi za mahakamani, kunaweza pata uwezekano kwamba kuna wakili fulani ataona kwamba kuna petition labda haijafikia ile inaitwa legal threshold ya kuwa petition, na ataleta ile inaitwa preliminary point of law, atakataa kwamba hii kesi tupiliwe katika hiyo level bila kusikizwa ile inaitwa merit. Sasa hizo zote zikishafika mahakamani, ndipo majaji wenyewe wataamua ni gani itasikizwa, ni ipi itajibiwa. Kuna yale yatasikizwa hapo kwa hapo na mahakama ipeane ile hukumu yake, na kuna wengine watasema basi pande zote leta, mtakuwa na siku fulani ya kujibu hayo maswala.
Na vile vile tunapoangalia katika kesi ambayo imewasilishwa na malalamishi ambayo yamewasilishwa na wanaoshtakiwa, tumeona kuna wale ambao wanashtaki IEBC, kuna wale ambao wanamshtaki Chebukati na vile vile wanashtaki IEBC. Tunapoangalia kesi ya Azimio, wameshtaki IEBC, wamemshtaki Wafula Chebukati na wale makamishna vile vile rais mteule. Haswa wanaposhtaki IEBC kisha wanamshtaki Wafula na wale makamishna, hiyo inamaanisha nini? Kwa sababu wengi walitarajia kwamba IEBC kama tume ndio itashtakiwa. Mbona kuwe kwamba kila mmoja anashtakiwa kivyake?
IEBC ka tume ina nafasi yake kisheria, ukiangalia jinsi ambavyo katiba yetu imebuniwa kwamba unaweza kuishtaki kwa sababu ile inaitwa corporate status, ni kama mtu, ila tu si mtu mwenye uhai, lakini kisheria ni mtu. IEBC iko na haki, unaweza ipeleka mahakamani, yenyewe inaweza kupeleka mahakamani, inaweza kufanya shughuli zozote ila kula na kulala labda. Hivyo ndivyo sababu ambayo IEBC inaweza pelekwa pale. Makamishna pia wako nafasi yao kama watu binafsi. Kama kuna kitu wewe kama mtu binafsi ulifanya na si kulingana na ile sheria ambayo ya IEBC, basi yule ambaye anapeleka kesi kwa mahakamani na akiwa kuna sababu, kwa mfano kuna wale ambao wanaonelea kama Chebukati kwa kufanya kazi yake, yeye alifanya kazi Chebukati kwa sababu nimeona hiyo kesi ya Azimio, mojawapo ya swala wanaeleza ni kwamba wanaanzia kueleza kwamba huwezi ukatengeneza serikali nje na katiba ya Kenya. Hiyo ni sehemu ya 3 ibara ya 2 katika katiba yetu ya Kenya.
Ukiona sasa wameanza hivyo, ni kueleza kwamba iwapo Chebukati kama mtu alifanya chochote akiwa kama chairman na commission ambayo ni kando na kikatiba, basi wewe utampeleka mahakama yeye kwa kukiuka katiba, si IEBC kama commissioner. IEBC ukiangalia sasa ni ile mambo ya declaration, ilikuwa ni commission yenyewe ifanye declaration, na kuna ile procedure, na tumekuwa na hili swala hata mahakamani katika ile kesi ilikuwa mambo ya referendum na mambo ya Building Bridges Initiative, kwamba makamishona wa ambao wanafaa kuwa ni commission ni wangapi? Ni wote sita? Ni wote ama ni watatu? Ni wote, ni wangapi hao? Kwa hivyo hili swala lilikuwa pale, na ukumbuke kwamba mahakama iliweza kusema kwamba kama commissioner wako watatu, basi commission inaweza fanya kazi yake.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni swali ambalo ni la kisheria, na labda tutaangalia jinsi ambavyo mahakama ya juu itaangalia, ya upeo itaangalia hili swala. Kwa hivyo kuna wale ambao wanaonelea kwamba kuna commissioner ambaye angefanya kazi yake na yeye hakufanya, na hivyo tu ni njia ya kutengeneza mashtaka, kwa sababu unaweza kuwa kwamba wewe umpeleka IEBC kotini, lakini ikiwa pale tupate kwamba IEBC kama commission haikufanya makosa, ni commissioner fulani ama au makamishona wao kama watu binafsi walikiuka katiba.
Naam.
Sasa itakuwa basi hauna suluhisho, kwa sababu yule commissioner hukumleta mahakamani, ulileta IEBC. Kwa hivyo kama wakili mara nyingi wataleta IEBC yenyewe na makamishona wale ambao walikuwa pale.
Na vile vile tutakuwa tukirudi tuangazie zaidi, kwa sababu Azimio katika kesi yao wamesema kwamba ule uamuzi wa wale makamishna wanne kupinga matokeo ya urais utambuliwe na ujumuishwe katika kesi hii, na vile vile wamewashtaki. Kwa hivyo hilo litaendana vipi? Tutakuwa tukizamia zaidi yaliyowasilishwa na Azimio na wale wengine saba katika kesi dhidi ya uamuzi wa urais, wa kura ya urais. Na vile vile mtandaoni tulikuwa tumekuuliza unaunga mkono hatua ya Azimio kuelekea mahakamani kupinga matokeo ya kura ya urais? Kufikia sasa 30% mnasema ndio, 56% mnasema la, 8% mnasema hainihusu, 6% mnasema kwamba hamjali. Tutakaporudi kutoka mapumzikoni tutakuwa tukisoma kauli zako na kusihi usiende mbali.